Salamullahi ala al-ikhwa. Tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza lugha fasaha ya Kiarabu, leo tuko katika herufi ya 17 ambayo ni herufi ya dha katika mpangilio wa herufi za hijaia, ambayo herufi ya dha inachukua nafasi ya neno dhafrun, dhafrun, dhafrun. Hii herufi ya mwanzo ni dha kama tulivyoitamka mwanzo, na hii herufi ya pili ni herufi ya fau na tuliitamka katika masomo yaliyopita, na hii herufi ya mwisho ni herufi ya ra. Kwa hiyo hii ni dhau yenye fatha na hii ni fau yenye sakna, na hii herufi ya mwisho ni ra yenye dhammatain. Kwa hiyo usomekaji wake unasomeka dhafrun, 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 dhafrun. Na katika neno la ain ambalo ni herufi ya 18, amamatun, amamatun, amamatun. Hii herufi ya mwanzo ni herufi husika ambayo ni ain, lakini aini hii ina haraka ya fatha, kwa hiyo inasomeka a. Na herufi ya pili ni herufi ya mim ambayo ina fatha, kwa hiyo inasomeka ma. Hii herufi iliyosimama ni herufi ya alif kama tulivyoitolea maelezo katika madarasa yaliyopita kwamba haitamkwi isipokuwa utamkwaji wake ni kutokana na uvutwaji wa herufi iliyounganishwa kabla yake, ambayo hapa imeunganishwa na mim. Kwa hiyo mim unaitolea pumzi nzito kwa sababu imeunganishwa na herufi ya alif. Kwa hiyo hapo katika utamkwaji inatamkwa ama, ama, ndio umeweza kuitamka alifu isiyokuwa na haraka wala alifu isiyokuwa na hamza. Tukija katika herufi inayofuata baada ya alif ni herufi ya mim kama ya nyuma yake kabla ya alif. Mim pia ina fatha, kwa hiyo inatamkwa kufunua mdomo ma, ma, ma. Na herufi ya mwisho ni tau marbuta. Tau marbuta ni tau iliyofungwa. Kwa hiyo tau iliyofungwa ina sifa ya dhammatain. Kwa hiyo dhammatain inatamkwa tun, tun. Kwa hiyo muunganiko wa herufi hizi unapata neno lililokamilika ambalo ni amamatun, amamatun. Na herufi yetu ya tatu ambayo ni herufi ya 19 katika mpangilio wa herufi za hijaia ambayo ni ghain. Ghubarun, ghubarun. Herufi ya mwanzo ni herufi ya ghain ambayo ina dhamma juu, kwa hiyo inasomeka ghu, ghu, ghu. Herufi inayofuata ni herufi ya bau ambayo ina fatha, inasomeka ba, ba. Kwa hiyo ili kupata mwendelezo unaweza ukasoma ghuba, ghuba, na baada ya bau inakuja herufi ya alif ambayo ina sifa kama ya herufi ya amamatu hapa juu. Hii haitamkwi isipokuwa inavutwa herufi ya nyuma yake, na hapa herufi ya nyuma yake ni bau. Kwa hiyo inasomeka ghuba, ghuba, ghuba. Na herufi ya mwisho ni rau ambayo rau hii ina dhammatain, kwa hiyo inasomeka run. Kwa hiyo Kupata neno kamili ya herufi hizi inatamkwa ghubarun, ghubarun, ghubarun. Na katika neno la herufi ya 20 ambayo ni herufi ya fa, ambayo pia iko katika nafasi ya herufi ya nne katika somo letu la leo. Fundukun, fundukun, fundukun. Hii herufi ya mwanzo ni herufi ya fau ambayo ina dhamma, na herufi ya pili yake ni herufi ya nun ambayo nun hii ina sakna. Kwa hiyo utamkwaji wake inatamkwa n. Tumeelekeza namna ya utamkwaji katika madarasa ya nyuma nyuma ya mwanzoni mwanzoni kabisa, namna ya utamkwaji wa herufi yenye sakna. Hapa inatamkwa n kwa kuwa nun ina sakna. Kwa hiyo katika utamkwaji unasitisha kama unataka kutamka, lakini umalizii matamshi ya herufi husika. Kwa hiyo hapa katika utamshi unatamka fun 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 kama unaitamka, lakini una sita, unaishia katikati ya tamko husika la herufi, umalizii wala uishii mwanzo. Na herufi ya tatu baada ya herufi ya nuni ni herufi ya dal, na dali hii ina dhamma, kwa hiyo utamkwaji inatamkwa du. Uunganishaji pamoja na nuni yenye sakna unaweza ukaitamka kwa urahisi na kwa wepesi kabisa herufi yetu ya nuni ambayo ina sakna. Fun du, fun du, fun du, fun du. Kwa hiyo ni vyepesi kabisa katika utamkwaji wa mwendelezo wa herufi. Herufi ya nne ambayo ni ya wao katika neno letu la herufi ya fao, hii inatamkwa wao wao, lakini wao hii ina sakna na wao hii haitamkwi itakapokuwa na sakna. Kwa sababu gani? Kwa sababu herufi ya nyuma yake ina dhamma, na sifa kuu ya wao yenye sakna ambayo herufi ya kabla yake ina dhamma haitamkwi isipokuwa utamkwaji wake kama alif ambayo hapa inatamkwa kwa kufunua mdomo. Kwa sababu ya nini? Kabla yake ina fatha na hapa inatamkwa kwa ufumbaji mdomo kwa sababu herufi ya nyuma yake ina dhamma. Kwa hiyo ili tupate tamko la wao, tunairefusha herufi yetu ya dal, herufi yetu ya nyuma ya wao. Kwa hiyo kurefusha herufi ya dal ndio tutapata herufi ya wao ndani yake. Kwa hiyo utamkwaji wa herufi ya fatha ambayo imeambatana na alif ndiyo vile vile utamkwaji wa herufi ya dhamma ambayo imeambatana na wao yenye sakna. Kwa hiyo fatha inaendana na alif na dhamma inaendana na wao. Kwa hiyo hapa tumeweka herufi ya wao ambayo ina sakna. Kama isingekuwa dhamma, ingekuwa labda ni fatha, basi tungeiwekea herufi ya alif na tungeweza kuipa haki yake namna ya utamkwaji. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana vizuri ya kwamba dhamma inaendana na wao yenye sakna na alif inaendana na herufi yenye fatha. Kwa hiyo hapa ili kuitamka herufi ya wao yenye sakna, basi tunavuta herufi ya nyuma yake yenye dhamma. Hapa herufi yetu yenye dhamma ni herufi ya dal. Kwa hiyo ili kuitamka wao yenye sakna tunaitamka du du du. Kwa hiyo fundu fundu. Kwa hiyo kurefusha kwa muda mrefu sauti na kuvuta pumzi ikiwa unatamka herufi ya dal ndiyo upatikanaji wa herufi ya wao. Na tukija katika herufi ya mwisho ambayo ni ya qaf, Ina dhammatain, inasomeka un. Kwa hiyo neno kamili linasomeka funduqun, funduqun, funduqun. Hilo lilikuwa neno la herufi ya 20 sambamba na neno la herufi ya nne katika somo la leo. Na tukimaliza katika herufi yetu ya mwisho ambayo ni herufi ya tano katika mpangilio wa maneno ya somo la leo ambayo ni qaf. Qitrun, qitrun, qitrun. Hili ni neno letu la mwisho ambalo lina herufi tatu, ambayo herufi ya kwanza ni qaf na herufi ya dal ni herufi yetu ya pili, na herufi ya mwisho ambayo ni ya tatu ni ra. Herufi ya kwanza ambayo ni qaf ina kasra, na tumeelezea vile vile herufi yenye alama ya sakna namna inavyotamkwa, na vile vile tumeelezea herufi ya dhammatain namna inavyotamkwa. Kwa hiyo hii ni qaf yenye kasra na hii ni dal yenye sakna na hii ni ra yenye dhammatain. Kwa hiyo neno tunalipata kwamba linasomeka qidrun, qidrun, qidrun. Kwa hiyo tutazidi kufahamishana na tutazidi kueleweshana katika kila hatua na katika kila hali ili tuweze kuwa pamoja. Lakini ili tuwe pamoja na ili uwe mwanafunzi katika darasa letu, ni muhimu kusubscribe ili uwe umejisajili katika masomo yetu yanayopatikana katika channel ya YouTube. Kwa hiyo kama itakuwa ni mara ya kwanza, basi fanya hivyo kusubscribe ili uwe mwanafunzi, na kama utapenda kuwajulisha wengine wanaohitaji, marafiki, ndugu, watu wa karibu, basi ni vizuri ili kupata faida. Faida usipate peke yako, mjulishe na mwingine ili tuweze kufaidika pamoja. Comment yako pia ni muhimu. Marhaba bikum, ahsantu.